Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ya ameweza kutoa bwana, ameweza kutoa ushauri konki kweli kweli kwenda kwa Aunty Ezekiel baada ya kusemekana kwamba mume wake bwana Aunty Ezekiel ambaye ni Kusa, baba wa mtoto wake, sio mume, baba wa mtoto wake, mzazi mwenzake au mpenzi wake, anamsaliti na mdada mmoja hivi ambaye anaitwa Fatuma, Fatuma Gach, au Gach underscore zoo.
Yep. Sawa. Mzazi mwenzie, mpenzi wake. Sawa. Fatuma Gachi. Sawa.
Unaona bwana, jana tuweza kuwaletea taarifa, mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli. Sasa Mange Kimambi bwana ameona afike mbali zaidi, ampe pia na ushauri Aunty Ezekiel. Amemwambia kwamba Aunty Ezekiel, chukua huu ushauri wangu, utakusaidia sana dada yangu,
Sawa. Kwenye maisha yako, mdogo wake.
mdogo wangu. Anasema hapa kwa Kusa utakuja kulia vibaya sana shoga yangu.
Kwamba kwa Kusa si pa kuamini tena, kwa sababu inaonekana Kusa ameshaanza kuwa na matawi, ameanza kutengeneza branches.
Kwa sasa manake ni kweli yani.
Ya, itakuwa ni kweli kwa sababu mtu kakomalia hivyo sio mara moja, si mara yani ameshaongea sana, ameelezea, ametoa ushahidi mpaka kuna video ile ambayo Kusa anamshika nguo ya ndani anataka kuchojoa vitu kama vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vipo na ushahidi. Kwa hiyo kina anti kazi yao ni ibidi wapite kwa Mange Kimambi waangalie kasema nini kwenye app yake, kaandika nini, ushahidi upo wa kutosha. Ndio maana mimi nasema kwamba tunakoelekea mwaka ujao mwezi wa 12 tumalize tarehe 31 tumalize hivi. Kuna ndoa za kwanza zishavunjika kwa sababu ya Mange Kimambi. Ana za ndani kabisa ambazo ni za ukweli au zinaumiza. Kwa sababu mhusika ukija ukasoma taarifa kama hiyo, afu ulikuwa unamwamini mume wako au mwanamke wako, afu kashangaa inasemekana kwamba hivi na hivi na hivi, afu kibaya zaidi anakupost na video, anapost na picha, anapost na picha ambazo zinaonyesha kweli mpo kwenye mahaba.
Mwenyewe ushahidi.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho kitakuja kipelekee watu wafe kwa pressure, emotional shock, tunasema wataalamu kiafya. Unakufa kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu kama vile ambavyo unakuwa unaviona kwenye mahusiano yako.
Sasa kwamba chukua ushauri wangu shoga yangu, vishoo vichache tu kashaanza heka heka kweli. Kusa kapata vishoo vichache tu kashaanza heka heka.
Mambo yamekuwa ni mengi. Sawa?
Huyu anakutumia kukuza keria yake dada. Shoga yangu, twenzetu nursing home kwa vibabu.
Nyumba kulelea wazee.
Jamani, mnajua nursing home ni zile sehemu nyumba unakuta wanalelewa wazee.
Sawa?
Sasa Mange Kimambi twende kule kwa vibabu tukajisotie.
Ambao washachoka. Ukachukua mzee njoo. Sasa maana yake wanaolelewa si hawana hata hela.
Yaani
Au Mange Kimambi usituhamishe, sisi unajua unaendaga match.com huko unachukua kwako fresh. Unataka kutudanganya unaenda kwa nyumba za kulelea wazee.
Sasa twenzetu nursing home kwa vibabu, kule ni full kupendwa, no stress. La sivyo itabidi uanze kumfata kwenye show zake huko mikoani. Kwa eji zetu hizi kuanza kukesha club, tuta break hip. Nini tuta break hip ndo nisije. Hasa kwamba tuta break hip bure. Na sijui kama hip replacement bongo zipo.
Wataharibu mahipsi yao yani. Si ndo hip, yani hips ni hips. Hips inakuwa zote mbili zile, lakini hip ni moja, hii upaja.
Asa basi leo Ruby atacheka mpaka atajamba alivyo na gubu yule dada.
Anafurahia maisha. Anafurahia sana mwenzake anapiga tukio. Kwamba ukiona mwenzako analia, mwenzake yenyewe sio kanacheka. Kibi analia mimi, yeye alikuwa anasherehekea. Haya.
Yapakaja kasema vibabu vya bongo labda pyele mtafutia vya Ulaya.
Bongo hamna kitu.
Bongo hamna mchongo.
Tupo lakini tumetulia. Mababu wenye hela zetu, wenye hela zangu.
Huyu hapa mwingia saa kwamba mwanaume hata umpe nyuma ya maumbile, jamani, lazima tu atapata mchepuko. Yani nachoka.
Hata mwanamke pia. Ila wanawake akiamua kutulia, Unatulia sana. Mi lazima niwape big up sana wanawake. Mwanamke akiamua kutulia, anatulia.
Na kiamua kucheza na wewe.
Na akiamua kusema, unajua wanawake wanafanyaga visasi. Mimi nilikuwa na mdada alikuwa ananiambia, alikuwa ametulia, akaniambia hivi. Ile unavyokuona hivi, alikuwa anakamata sasa message na chat chat. Akaniambia, wewe umeanza. Ile siku nikija kuanza mimi, usije ukanilaumu. Na kweli nilikuwa namuogopa, alikuwa ni mpira wa moto yule mdada. Ila ananiambia nikija kuanza usije ukanilaumu. Ikabidi nikuja kwa channel kwa sababu nilikuwa naona huyu atakuja niumize bure. Kwa hiyo mwanamke akiamua, mimi sasa hivi nilikuwa na tabia hii, naamua kuacha. Na huwa anaacha kweli mara nyingi, lakini sisi wanaume tamaa tamaa za hapa na pale nini nini nini, hatuachi. Lakini mwanamke akiamua kufa kwa kupiga tukio, unaweza ukafa.
Wanasema hasa ikiwa bado damu inachemka.
Yaani mwanamke ni mtu hata kama umri umeenda, akiamua kwamba sio hapa, acha nifanye kisasi. Anaweza kaanza kutembea hata na ndugu zako, kuonyesha kama mimi ni zaidi yako, acha nikuonyeshe, kwa sababu anajua kwamba mimi hata ndugu zako hakuna kuchomoa kwangu. Nikimtext hata mmoja ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mwana ingia mkenge. Sasa nataka nikuonyeshe unyama kwamba mimi ni zaidi yako. Wewe unaenda na watu ambao siwafahamu. Sasa mimi naweza na ndugu zako ili uumie zaidi ukosane mpaka na ndugu zako. Mwanamke kama kufanyia unyama na kufanyia kwamba mimi sasa acha nitembee na ndugu zako.
Mimi ningemkamata.
Nani?
Wewe mwanamke.
Si ndio kafanya hivyo kwa sababu unakuta wewe ashakuonya mara mbili mara tatu, lakini hautaki kutulia.
Mimi kwa kama tunamalizana vibaya. Tunamalizana vibaya.
Unafanyaje sasa? Sheria ipo. Sheria ipo. Yaani kwamba sheria ipo. Miaka 30 inakuhusu. Ukimfanyia vurugu vitu vibaya ukamzuru miaka 30 kama kawaida. Tena tunaenda mbali zaidi kwamba kwa makosa haya tunaweza kuongeza hata miaka 60, maana kwa kupigwa double entity mbili hapo. Tulia mle miaka 60. Kama unahesabu siku na mchana utakula 30 kavu. Unakuwa umepunguziwa kidogo. Tayari sana. Lakini wanawake of course wapo ambao ni waaminifu na wanaume pia tupo ambao ni waaminifu. Kwa hiyo ni tumebalance kwa sababu ndo dunia inatakiwa iwe hivyo. Wawepo wema, wawepo magaidi, wawepo wa ovyo, hivyo maisha yanaenda.
Iwepo Ukraine, iwepo Urusi.
Kwa tunaombea ndugu zetu bana waweze kukaa sawa, waweze kupatana bana. Mambo sio poa.
Nasikia bwana vifo vinazidi kuongezeka bwana kule.
Yeah, sure yani.
Ukraine kule.
Mambo sio poa yani, mambo sio poa. Kwa hiyo ni kuombea tu, unajua hii vita itakuwa iishe.
Putin inaonekana mkorofi sana yule.
Vita itakuwa iishe kwa sababu endapo tu yani ikienda hata wiki nzima kuna mataifa ambayo yataanza kuingia, na kishaingia kama Marekani anasema Joe Biden anasema kwamba mimi nikiingia mkono kule basi itakuwa ni vita ya dunia, na of course Marekani akisema aweke mle inakuwa ni vita ya dunia, na inakuwa ni ya dunia mpaka huku wapi tutatanga tanga
Kuna meme zilianza kupanda zinasema eti jeshi la Tanzania linasemaje kuhusu kumfuata nani?
kule, itakuwa akae tu kimya, akae pembeni.
Eti kumfuata nani? Kumfuata Sonia.
Sonia
Eti watu wakisemaje? Atueleze kwanza mama yake anasoma masomo gani? Eti ili tuweze kujua kwamba anatakiwa aje au abaki huko.
baki huko.
Ngaze eti hotel management abaki huko.